Tumeishia pale kijana yule ameshtuliwa na mama yake kwenda kumwangalia baba yake, huku mama yake akisema baba yako hapumui. Kijana kweli kufika anakuta baba yake ameshafariki. Aliumia sana sababu yeye moyoni anajua chanzo cha kifo cha huyo mzee ni yeye, sababu anahitaji utajiri. Kweli baadaye wakafanya maandalizi ya mazishi, ila kijana yule akili yake haikuwa pale kabisa, sababu nafsi yake inamsuta ya kwamba amefanya mauaji. Aliumia sana kijana yule, ila hakuwa na jinsi sababu imeshatokea. Kweli familia ikafanikiwa kumzika baba yule na msiba ukaisha. Baada tu ya msiba kuisha, kijana yule akaelekea tena kwa mganga kumweleza ameshafanikisha sharti hilo. Kufika anamwambia mganga, nimefanikisha hilo sharti, baba yangu amefariki. Mganga akasema safi sana kijana, sasa chukua hii dawa kisha nenda nayo kapande basi lolote la kwenda mkoani. Baada ya hapo utaiacha hii dawa kwenye gari na wewe utashuka kituo cha mbele, ila kabla hujashuka hakikisha hii dawa umeidondosha chini ndo ushuke. Kijana yule aliogopa sana, ila kwa vile anahitaji utajiri aliona ni lazima afanye hivyo. Kweli jioni yake kijana yule akakata tiketi ya kwenda mkoa wa jirani. Ameshika begi lake dogo alikoweka nguo mbili tu. Pia kwenye begi lile aliweka na ile dawa aliyoambiwa na mganga. Kweli safari imeanza, wako njiani. Kijana yule yupo ndani ya basi na ile dawa aliyopewa na mganga, na aliambiwa safari unayoenda usifike, shukia njiani kisha weka ile dawa ndani ya gari na ushuke. Kijana yule yupo ndani ya basi ila anatetemeka sana na kusweti mpaka jirani yake aliyokuwa amekaa naye akamuuliza, vipi unaumwa? Ila kija yule akasema hapana, nasikia joto tu. Basi jirani yake kwa ungwana akafungua dirisha upepo upite ili mwenzake asisweti. Asante sana kwa wema wako, usijali ni kitu cha kawaida. Kijana yule yupo anafikiria ashukie wapi, akikumbuka mganga alimwambia hakikisha umeshuka kituo cha karibu na umeitupa dawa ile kwenye gari. Ila yupo akaanza kuangalia watu waliomo kwenye gari lile, anaona kuna watoto wengi tena wapo na familia zao, kuna wazee sana na wakina mama. Tena kuna mwanamke mmoja alimuona alikuwa ni mjamzito yapata miezi 8, tumbo limeshakuwa kubwa kabisa. Alifikiria sana kufanya tukio lile, ila roho ikawa inasita, kwa kuwa alijua akishuka tu akaiacha na ile dawa lazima gari lile lipate ajali. Alijifikiria sana afanye nini, ila bado anakosa jibu, akijiuliza ni kweli anataka utajiri, alikini pia hataki kuwadhuru watu waliomo kwenye gari lile. Kijana yule roho alimuuma sana na asijue cha kufanya. Kwa uchungu machozi yakaanza kumtoka. Abiria mwenzake akamuuliza, vipi, upo salama? Umepata msiba? Kijana yule akadanganya akasema ndio, nina msiba. Abiria yule akampa moyo sana, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Abiria yule akatoa leso na maji na kumpa kijana yule. Kijana yule yupo ndani ya basi anajifikiria afanye kama mganga alivyomwambia na basi lile lipate ajali ili awe tajiri. Ila akiangalia ndani ya basi lile kulikuwa na watoto wengi pia wanawake wajawazito, hivyo nafsi yake ikashindwa kabisa. Hadi basi limefika kituoni kwake, kijana yule alishindwa kabisa kufanya kama mganga alivyomwambia. Ameshuka kwenye gari lile asijue cha kufanya, maana kama sharti ameshindwa kulifanya, ila akaona sio kesi, akakata tena tiketi ya basi lingine la kurudi. Alipotoka safari hii hakuangalia yeyote wala hakuwa na stori hata kidogo na abiria mwenzake. Amefanya hivyo ili asije kuwa na roho ya huruma kama ilivyotokea kwenye basi lililopita. Kijana yule roho ilikuwa inamuuma, ila akakaza roho na kuona ni lazima afanye kama mganga alivyomwambia. Kweli kabla ya kufika kwenye kituo chake akaomba basi lile lisimame ashuke. Kweli gari lile likasimama na akaitupa dawa ile chini ya siti na kushuka haraka sana kwenye basi lile. Ameshuka akachukua basi lingine na kuendelea na safari huku akisubiri ni kitu gani kitaweza kutokea. Masaa machache baadaye, baada ya kufika mjini, akasikia kwenye taarifa ya habari kuna basi limepata ajali na abiria wote wamepoteza maisha. Kuangalia vizuri ni lile lile basi ambalo alikuwa amepanda na kuacha ile dawa. Kuuliza vizuri anaambua ni lori limelivaa basi lile na kugongana na kuwaka kabisa hadi moto. Anaambiwa hakuna mtu aliyepona katika ajali ile. Kijana yule aliishiwa na nguvu kabisa baada ya kusikia hivyo, moja kwa moja akajua ajali ile ni yeye ndiyo chanzo kikubwa. Kijana yule anapata taarifa ya kwamba basi alilokuwa amepanda limepata ajali. Kijana yule aliona kumbe haya mambo ni serious kiasi hiki, lakini sasa hawezi kurudi nyuma sababu ameshafanya vitu vingi, hivyo alijua amebakisha asilimia chache tu ili afanikiwe kuwa tajiri. Jioni yake kiaja yule akaenda tena kwa mganga. Alivyofika tu akamuuliza, hivi chanzo cha ajali iliyotokea leo ni mimi au sio mimi? Mganga yule akasema chanzo cha ajali hiyo ni wewe, na mizimu imefurahi sana na imesema itakupa utajiri mkubwa sana. Kijana yule akasema nimesababisha vifo vya watu wengi sana, roho inaniuma sana. Mganga akasema usipofanya wewe kuna mwingine atafanya.
Hongera sana kijana, sio kila mtu mizimu itakubali sadaka yake. Shukuru sana sababu sadaka yako imekubaliwa. Kijana yule akauliza sasa kinachofuata ni kipi? Mganga yule akamwambia andika kwenye karatasi vitu unavyotamani kuvipata au pesa unavyotamani kuipata, kisha weka kwenye chupa maombi hayo, kisha nenda baharini, weka ile karatasi ndani ya chupa, kisha itupe chupa ile baharini. Hakikisha umefanya hivyo bila mtu kukuona, kisha ondoka sehemu hiyo bila kuangalia nyuma. Kumbuka kijana, usiangalie nyuma kabisa. Endapo ukikiuka unaweza pata matatizo makubwa. Hakikisha umeenda mida ya usiku huku umevaa shati leupe. Kijana yule akasema sawa, hakuna shida. Anapewa masharti na mganga ya kwamba aende baharini na kuandika kila kitu anachokitaka. Kweli kijana yule mida ya jioni akavaa shati jeupe kama alivyoambiwa, akaandika kila kitu anachohitaji. Kijana yule aliandika anataka awe tajiri mkubwa sana, kisha biashara zake zifanye vizuri sana na aweze kuwa na uwezo mkubwa sana wa kiuchumi. Kisha akaiweka karatasi ile ndani ya chupa ile na kuanza safari. Hatimaye kafika baharini mida ya usiku na akaangalia kama kuna mtu maeneo yale, ila hakukuwa na mtu. Kijana yule akairusha chupa ile ndani ya bahari. Baada ya hapo akaanza safari ya kurudi kwake. Kumbuka aliambiwa kamwe asiwahi geuka pale atakapoitupa chupa ile. Aliambiwa hadi anafika kwake asigeuke wala asiongee na mtu yeyote njiani. Kijana yule alijitahidi sana kufanya kama alivyoambiwa ili asijevunja masharti. Yuko njiani anafikiria, hivi ni kweli hatimaye naenda kuwa tajiri? Haamini macho yake sababu imekuwa ni kama ndoto kwake, na leo hatimaye anamalizia masharti ile. Yupo njiani, kuna mtu akamuita kijana yule na akajisahau, akaitika na kugeuka kuangalia vizuri, ilikuwa ni mtu anayemfahamu, akaongea naye kabisa. Kuja kushtuka anakumbuka amevunja masharti aliyopewa na mganga. Mungu wangu, nimefanya nini? Yule rafiki ake akamuuliza, unaongea kuhusu nini? Aisee, nimefanya makosa makubwa sana, natakiwa kuondoka hapa haraka sana. Kijana yule akaondoka haraka sana eneo lile akijua ya kwamba amevunja masharti ya mganga. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kunifollow na kuandika part 11.